Wagwan, confirm kama umesubscribe. Edwin Sifuna hatafikisha Januari akiwa Secretary General wa ODM, atafukuzwa kwa chama, na hiyo sio mimi nasema, hiyo ni Samson Cherargei. Huyu Samson Cherargei ndio yule tu mwenye alikuja na ile story ya term extension. Unakumbuka ile story ya wabunge na pia amri jeshi watoke miaka 5 wakuange wanaendanga miaka 7. Makiu kulikuwa na advert last week ya hiyo story ya miaka 5 kwenda miaka 7 wakicall on public participation, but achani hiyo story kwanza. Sasa tuko kwa story ya ODM. Sasa mazee, mazishi ya Rao wakati ilifanyika, Sifuna alikuja akasema Rao kitu ya mwisho alisema ni 2027 lazima ODM isimamishe mtu. Cherargei anasema that Sifuna ndio threat bigi kabisa kwa ODM kufanya kazi na UDA, hiyo sub broad based government, kwa sababu yeye anasumbua na akisumbua inafaa afukuzwe. Sasa mazee, jana kwa mazishi ya Rao mpaka nilishangaa, but hawa ni wanasiasa tu mazee, hawangengoja ase jo, hawakuwa wana eulogize mazee. Kwanza kulikuwa na watu type mbili, kuna watu wenye wana support broad based na kuna watu wenye wanapinga historia broad based. Watu wenye wanapinga kuna Sifuna, kuna Orengo, alafu sasa kuna mbogi ingine. Sasa wale watu wenye wanasema ni sawa kabisa wabaki kwa serikali au hata hawana noma kama ODM itasimamisha mtu 2027. Kuna mtu kama Opiyo Wandayi, kuna Badi, kuna Joho. Hey, uanga ni very bad. Sasa mazee itakuwa ni kuangalia tu Joe Sifuna watamfukuza ama ni aje. Sifuna yeye na yeye alisema lazima abaki ODM na lazima ashikilie hiyo chama. Unajua mazee, hiyo chama ndio inataa miaka mbao. Kwa hizo miaka mbao Sifuna amekuwa SG miaka 8. But naona mazee kuna wasee pia wana Sifuna wanamchapia zile za kuna time pia Ababu Namwamba alikuwa SG pale ODM na kuna wase wanasemanga Ababu Namwamba ndiyo SG mgenje kuliko hata Sifuna. Unacheki? So inamaanisha Sifuna mazee aidhuru sisi mazee ni letu jicho, letu jicho mazee. Pia Joho bana alikuja kwa zile za hey, Sifuna lazima aende mtaa. Okay, hakusema hivyo, but ile kitu Joho alisema ni ule mtu mwenye anaweza jaribu kumharibia unga, yani place yenyewe udishi, yani place yake ya mboka, mwenye anaweza jaribu kumchomea mazee mboka yake inaweza kuwa ni ngori na lazima atafukuzwa kwa chama. Na Amri Jeshi mwenyewe alisemaje? Amri Jeshi alisema ODM 2027 either itaform serikali ama itakuwa part of ile mbogi itaform serikali. Eh? Ujue Amri Jeshi mwenyewe ashaiwarn Sifuna akamwambia asijaribu kumletea mambo, anaweza convene meeting wamfukuze. 001 member wa ODM ni Ruto. Wanga very bad. Sasa mazee hapa sisi jo itakuwa tu ni kuchekicheki, but Sifuna mazee ni mtu mwenye ako na future bright, si ndio? At least yeye ameweza kujiposition kama mtu mwenye wananchi wanaweza wakamfuata, na ndio maana yeye ni storm big. Unajua mazee, ukikuja tuseme kama nani mtu hawezi wakamfuata, tukuje tuseme mtu kama Joho. Joho mazee, isipokuwa tu watu wa gani huko Coastal. Sahii Joho kwanza anaweza tolewa kivumbi mbaya sana. Tuseme Joho kuvae governor huko hivyo pande ya Coastal, si ataona siku mrefu aidhuru. Lakini mazee yote 9 10, kitu tunasema ni Edwin Sifuna amejiposition kama mtu mwenye watu wanaweza wakamsikiza yeye tunaweza sema at least yeye career yake ni ngumu sana idedi, haijadedi kama za akina Junet. Unajua mazee Junet Mohamed jo, career yake ilidedi mpaka Junet nilisikia jana amesema ati unajua mimi nilikuwa na wasiwasi sana, lakini wakati nimeona career za watu wengi zimekufa ati nikaacha kukuwa na wasiwasi. But mazee kusema ukweli jo, career za wasee kibao zimededi. Hawa wote wenye unaona wakililia kazi zao, mtu kama Opiyo Wandayi, ai, na vile saizi kwanza kuna story za cabinet reshuffles. Cabinet reshuffle mazee ikipigwa, Opiyo Wandayi anaenda home hapo hapo. Opiyo Wandayi, ai, Opiyo Wandayi cabinet reshuffle ikifanywa tu hivi pa, Opiyo Wandayi anaenda home hapo hapo. Apart from Opiyo Wandayi, pia Joho. Joho sahii hakuna kitu bigi anaweza saidia Kasongo, hata hakuna kitu alikuwa anamsaidia nayo. The only reason ilikuwa inafanya akomboka hapo ni kwa sababu ya Rao. Na sasa Rao ameingia ingia. Hey, Kenya Kwanza na UDA zitafungwa na Kasongo.
Azifunge alafu akuja join UDA, akuja join ODM, alafu sasa vice president under ODM. But unajua Orengo alisema chama hazifai kufungwa. Rao ni mtu mwenye sana alipigania stori za multi-party, so chama hazifai kufungwa for any reason. Na unajua Kasongo mazee ni mtu ana operating poa sana kwa divide and rule. Kwanza kama saa hizi mazee vile hawa makina CS hawa akina Opiyo wote washaanza kulambahaga. Saa hii mazee Kasongo ashajua hawa wote anawabai wote, hao wote, hakuna mtu mwenye anaweza jiambia wote. Ule mtu mwenye atabaki hapo itakuwa ni Sifuna na Orengo. Hawa wawili itakuwa ni ngumu sana kununuliwa na Babu Owino pia. Lakini Babu Owino pia unajua nimekuwa naona kuna story ati anataka kupatiwa CS wa education. Babu Owino CS wa education ataipelekaje? Babu Owino unajua shida yake ni moja. Babu Owino akichukua hiyo kiti ya CS hivyo ndio amejichomea. Akivie gavana wa Kanairo hivyo ndio amejichomea. Wacha ni explain. Akichukua kiti ya CS, tuseme ukweli, hakuna changes ati Babu Owino ataleta zenye zinaweza mcatapult tu kukuwa president. Anaku watu wataanza kutafuta tu vitu za kumchomea kwa hiyo organization. Akienda gavana wa Kanairo, ha? Gavana wa Kanairo si mnajua tu mtu anachafukanga within 3 months. Oh, watu wameanza kugoma. Oh, takataka Kanairo. Oh, maji. Yani kukuwa gavana wa Kanairo ndio the fastest way ya kumaliza career yako. Kwa sababu niambie saa hizi mazee, Jonte Sakaja. Sakaja sasa anaweza enda wapi watu wamsikize? Sakaja tunaona kwanza vile amekuwa na wasiwasi sababu Rao vile amededi na Rao ndio mwenye alikuwa anamsave from impeachment. Tunakumbuka kuna time kulikuwa kukuwe na impeachment, wakakimbia Sakaja akakimbia kwa Rao, Rao aka convene meeting na ma MCAs, ma MCAs wakachorea kufanya impeachment. Wewe unanielewa? Mazee. So Babu Owino hafai story yoyote ya kuvie governor wa Kanairo because anaweza hata impeachiwa. Hiyo charisma yote iende down the drain. Charisma kama ya Mike Sonko. Sonko mazee, unacheki ni mtu mwenye siku hizi X account yake anapost tu vipindi tu, hata mangwati. Kuna hii video fulani imekuwa ina trend ya huyu boy mwenye ako hivyo pande ya Kisumu, mwenye alitoa nguo juzi vile mwili ilipelekwa huko hivyo, mwili ya Rao vile ilipelekwa huko hivyo Kisumu, sasa watu waicheki. Hizo ndio vitu mazee Sonko anashare. Unless Babu Owino anataka kukuwa anashare hizo vitu, yeye wacha avae gavana wa Kanairo. Gavana wa Kanairo mazee ni hostile grounds. Huwezi toka gavana wa Kanairo ende anywhere. Wanatoka gavana wa Kanairo kama umeenda home Kidero, Nancy Kananu, Mbadi, ule jeshi ule maeria buda, hakuna kitu unaweza toka kwa gavana wa Kanairo uende na wewe ukue mazee. But Sifuna jo, sitakuwa tu ni kuangalia angalia. Nyi mnaona Sifuna the best thing ni aje ODM wamfukuze ama ODM waache ufala mazee wakuje ODM. Sasa hizi ndio wako na power more than ever now that Rao ule mwenye unaweza sema at least alikuwa mconsiderate kidogo, alikuanga sasa Rao mwenyewe amededi kama analamba Kasongo na bado ama jamaa wane hey, uanga ni mbaya. Edwin Sifuna, long live Edwin Sifuna.